Ninatangaza Yesu yuko hapa. Siku ile Yesu akaacha majukumu, akaenda kumtafuta mtu mmoja ambaye ameteseka miaka mingi. Mimi sikujui, lakini Roho Bwana anakuona. Kuna mateso unapitia. Unapitia mateso kwenye ndoa yako. Wewe ni baba uko hapa, lakini hauna furaha ya ndoa yako. Mateso unayopitia ni makubwa sana kuliko hata umri wako. Yawezekana uko mama uko hapa, lakini huna furaha ya ndoa. Unaishi tu mule kwenye ndoa kwa ajili ya watoto, lakini ulitamani uondoke siku nyingi kwa sababu huna furaha ya ndoa yako. Sasa Yesu yuko hapa jioni ya leo kukuletea furaha, furaha yako iliyopotea tangia miaka 10 iliyopita. Yesu yuko hapa kukurejeshea furaha yako. Utakapompokea Yesu, utakapomkubali Yesu, utakapomwamini Yesu, kila kitu kitabadilika. Biblia inasema kwamba Mungu Baba atakuja fanya makao ndani yako, Mungu Mwana atakuja fanya makao ndani yako, Mungu Roho Mtakatifu, wote watakaa ndani yako. Oh, haleluya, haleluya! Wote watakaa ndani yako, wote watakaa ndani yako, wote watakaa ndani yako. Mkubali Yesu jioni ya leo. Mkubali Yesu jioni ya leo. Mpokee Yesu jioni ya leo. Kubali wokovu jioni ya leo. Wakati mwingine Mungu anapoleta watumishi wake katika maeneo kama haya, Mungu anamtafuta mtu mmoja hapa. Kuna mtu hapa ninapohubiri mahali hapa, anasikia kama kitu kinasemesha ndani ya moyo wake, kinamwambia leo ni siku yako ya kumpokea Yesu. Leo ni siku yako ya kukubali kumtumikia sasa Mungu. Umetumikia dunia miaka mingi hukupata faida. Umetumikia watu hukupata faida. Leo ni siku yako sasa nyingine, siku mpya ambayo Bwana ameifanya kwako ili uweze kumtumikia. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Watu wote mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema amina kubwa sana. Kuna roho inasema ndani ya moyo wako. Wewe unayonisikia hapa, Roho wa Mungu anasema na wewe ndani ya moyo wako kwamba leo haitapita. Leo ndio siku yako ya kumpokea Yesu. Leo ndio siku yako ya kukutana na Yesu. Leo ndio siku yako ya kufunguliwa. Umeteswa na mapepo, umeteswa na majini, majini yanakutesa, majini yanakupiga usiku kucha mpaka unaamka asubuhi umevimba vimba, unaamka asubuhi umechoka. Kuna wengine wanachukuliwa katika ndoto, wako hapa, ndoto mbaya, unaota watu waliokwisha kufa na kuzikwa ndio wanaokutokea usiku, unaongea nao, wengine wanakupiga, wengine wanakutesa. Yale mateso yako, kuna kitu kinasema ndani ya moyo wako, kuna roho inaongea na wewe sasa hivi kwamba leo ndo mwisho wa mateso yako. Watu wote mahali hapa piga kelele, sema leo ndio mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa taabu zako. Kama kuna mtu pembeni yako, mwangalie usoni, mwambie leo ni mwisho wa mateso yako. Kama yuko pembeni yako, salimia watu 7 katika jioni ya leo mahali hapa. Hata kama ni dereva bodaboda, mfuate pale alipo. Hata dereva bodaboda anamhitaji Yesu. Leo ni mwisho wa mateso yako. Hata kama anauza duka, mshike mkono wake, mwambie kwa furaha, mwambie leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni mwisho wa taabu zako. Yesu yuko hapa. Sijasikia kelele hapa. Sijasikia kelele hapa. Leo ni mwisho wa taabu zako. Leo hautapigwa tena na majini, hautanyongwa tena usiku. Ndoto zako zitatawaliwa na utukufu wa Mungu. Hautaota tena watu waliokufa, hautaota tena watu uliowazika. Watu umewazika unawaota, hautawaota tena. Yesu yuko hapa. Yesu anakutembelea. Kuna kitu kinazungumza na moyo wako. Yawezekana uko kijana uko hapa, uko kijana uko hapa, unamhitaji Yesu. Kuna roho wa Mungu anasema ndani yako. Mungu anasema ndani yako kwamba leo ni siku yako ya mwisho ya kutumikia dunia. Ulitumikia dunia haukupata faida. Leo sasa ni zamu yako ya kumpokea Yesu, umtumikie Mungu huyu kwa siku zilizobakia kabla hujafa duniani. Mungu akupe neema hiyo jioni ya leo. Sijasikia kelele hapa. Mungu akupe neema hiyo jioni ya leo. Watu wote weka mikono juu, punga namna hii. Mungu akupe neema hiyo jioni ya leo. Piga kelele mahali hapa. Haleluya.
Nilikuwa mtu mbaya sana. Mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Mimi nilikuwa bondia, nilikuwa napigana sana. Nilikuwa napiga watu vibaya sana, natoa meno. Nikipiga mtu nampiga na mwacha tikitiki. Lakini hata mimi pia nilikuwa napigwa pia. Nilipigwa sana mimi. Lakini na mimi nilipiga kweli kweli. Nilikuwa bondia kama Mandonga. Haleluya. Kwa bondia mzito sana. Piga mtu natoa meno. Nilikuwa sina huruma, nilikuwa naitwa bondia shetani. Mpiga natoa meno. Natoa na ngoa meno nikipiga. Na mimi nilikuwa napigwa vibaya sana. Siku moja nikakata shauri. Nikajiambia hivi, kwa nini niishi kwa kupigwa ndo nakula? Manake bondia asipopigana hapati chakula. Ina maana mimi naishi kwa kupigana, nikipigwa ndo nakula, nikipigwa ndo napata hela ya kununua kiatu wala suruali. Sasa nikajiambia hivi, kwa nini niendelee kuteseka? Niendelee kupigwa, niendelee kutolewa damu? Napigwa ngumi katikati ya pua. Ngumi ya katikati ya pua inauma vibaya, vibaya mno. Ngumi ya hapa hivi, damu zinamwagika. Nikajiambia, kwa nini niishi maisha haya siku zote? Nikaamua kuacha na kumtumikia Mungu. Tangia nilipoacha, kila kitu ni shwari, kila kitu ni tambarare, kila kitu kinalipa, hata kitambi kinalipa. Mnanionaje? Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Unanionaje? Kipindi kile hakuna mchumba alikuwa ananikubali, wachumba wananikataa. Nikichumbia binti anaangalia ananikataa. Nilikuwa na sura sa kiato cha Lumumba, sura bonge, sura kama kiato cha. Nikasema hapana, siwezi ishi maisha haya siku zote. Yesu akaniita, nikakubali wito, nikakubali kuokoka, nikakubali kumtumikia. Nilipokubali kumtumikia Yesu akanikarabati, nikapendeza. Mnanionaje? Nikapendeza. Mnaonaje? Mnaonaje? Nalipa au silipi? Mnanionaje? Nikisha kuchumbia kwenye nyumba yako utanikupokea, utanifukuza? Lakini usipate maono, nina mke mrembo sana. Nina mke mrembo sana. Haleluya. Nataka nikutangazie jioni ya leo kwamba fanya uamuzi haraka. Mungu amenileta katika viwanja hivi kwa ajili yako. Mungu amenileta hapa sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Nilikuwa naitwa enzi zile Asumani. Asumani, bondia Asumani. Nikaamua kwamba hilo jina sitabadilisha. Mpaka sasa watu wananiuliza, wewe unaitwa Asumani, mchungaji Asumani. Nikamwambia mimi ni mchungaji Asumani. Haleluya. Kwa Yesu, Yesu hajali jina. Yesu anataka umpokee. Hata kama unaitwa Abdalla, Yesu anakupenda. Yesu ni wa watu wote. Hata ukiokoka utaendelea na jina lako tu, lakini Yesu atakaa moyoni mwako. Yesu amenituma hapa jioni ya leo nikuletee habari njema. Habari njema, habari ya kukusaidia, habari ya kukuondolea machozi. Nimekuja na dawa ya machozi. Hautalia tena kuanzia jioni ya leo. Hautalia tena kwenye ndoa yako. Huko hapo kwa msichana unatamani uolewe, unahangaika kutafuta wachumba mpaka mwenyewe unaanza kujipeleka kwa wanaume. Ukishaona wavulana unaanza tikisa vitu vya nyuma nyuma namna hii. Na kuletea habari njema ya Yesu ya kwamba ukimpokea Yesu atakupa wa kwako, hautahangaika tena. Na kuletea habari njema wa mfanyabiashara, biashara yako ni ndogo, inajaa madeni, mpaka ukiingia dukani unaangalia madeni ni mengi kuliko mtaji uliobakia. Madeni yanakusumbua. Ninakuletea habari za Yesu. Huyu ni mtuliza bahari, mtuliza zoruba, mtuliza presha. Presha yako isipande, presha isipande. Naomba usalimie jirani yako kwa sauti kubwa, lalamika, piga kelele, mwambie usipandishe presha na Yesu yupo. Sijasikia watu, sijaona watu. Hebu geukia mtu wa pili na watatu, tikisa mkono wake, mwambie Bwana asifiwe jioni ya leo. Mwambie usipandishe pressure na Yesu yupo. Yesu yupo. Mtuliza pressure yupo, mtuliza kisukari yupo, mponya magonjwa yupo. Hautateseka tena na yale magonjwa, na Yesu yupo. Yesu yupo, anaponya kila magonjwa. Amemwambia sisi watumishi wake kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndani ya mikono yetu sisi watumishi wa Mungu, Yesu ameweka vidonge vya kukuponya magonjwa yote.
Ndani ya mikono mna vidonge vya malaria, ndani ya mikono mna vidonge vya typhoid, ndani ya mikono mna vidonge vya kansa. Yale ambayo daktari alishindwa, Yesu anaweza. Yale ambayo baba yako alishindwa, Yesu anaweza. Yale ambayo serikali ilishindwa, Yesu anaweza. Yale ambayo majirani zako walishindwa, Yesu anaweza. Ninakuletea habari za Yesu. Haleluya! Huyu mgonjwa watu walizoea kumuona katika mateso ya kugonjwa. Watu walimzoea kumuona kwenye birika lile, amekaa pale kila siku. Watu wanapita wanamuona, wanamuona, lakini hawamsaidie. Kuna watu wanapenda wakuone jinsi ulivyo, wanafurahia mateso yako. Kuna mtu akiona unavyohangaika kila siku ndio furaha yake. Kuna mtu akiona unavyoteseka ndio yeye anafurahi, na nataka aendelee kukuona hivyo hivyo unavyoteseka. Huyu mgonjwa watu walimuona pale kwenye birika, wakampatia majina, kila majina, wakafurahi wanavyomuona pale akiendelea kuteseka. Kumbe wakasahau kwamba kila mtu ana hatima yake. Unaweza zaliwa huku, lakini Mungu anakupeleka kule. Unaweza zaliwa kilema, Mungu akakuponya katika utu uzima. Sasa huyu kiwete, kumbe Mungu alikuwa anamwandalia hatima kubwa. Tena hatima sio ya kitoto, hatima kubwa. Mpaka leo miaka 2000 imepita, tunamhubiri kiwete ambaye alikuwa hajulikane, hakuna aliyemjua, lakini kwa sababu alikutana na Yesu, Yesu amempatia umaarufu, amejizolea umaarufu. Nataka biashara yako ijizolee umaarufu kuanzia leo. Piga kelele, Mungu akupe umaarufu. Nataka biashara yako izoe umaarufu katika jina la Yesu. Watu wote sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Watu wote sema kwa jina la Yesu. Watu wote sema kwa jina la Yesu. Kiwete akakutana na Yesu. Kiwete alipokutana na Yesu, Yesu anamuuliza kiwete, unataka nikufanyie nini? Kiwete badala aende kwenye shida, kwenye tatizo, anaanza zunguka zunguka. Anaanza zunguka zunguka. Oh, mimi niko hapa, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Yesu hakuja kwa ajili ya kutaka kujua shida zako. Yesu anazijua kabla hujazaliwa. Yesu anajua taabu zako, zile dhambi uliwahi kufanya ukatoa mimba, Yesu anazijua. Ulipotoa mimba Yesu alikuona. Ulipoiba Yesu alikuona. Leo Yesu hakuji kukuuliza kwamba ujieleze. Hapana, Yesu anakuja ili umpokee. Ili umpokee jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, watu wa Mungu, niseme nisiseme mali hapa. Yesu akakutana na kiwete. Kiwete, unataka nikufanyie nini? Kiwete anaanza jieleza shida zake. Kumbe Yesu anajua shida zake. Yesu akamwambia, simama kiwete, simama. Kiwete alifikiri ni utani, kumbe ndio historia inabadilika. Alifikiri ni utani, kumbe kwa Yesu hakunaga utani. Msituone tunahubiri hapa mkafikiri hatuna kazi ya kufanya. Tuna majukumu mazito, lakini Yesu ametutuma hapa kwa sababu kuna mtu mmoja historia yake itabadilika. Ile kiu ya pombe leo itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Ile kiu ya dhambi leo itaisha. Yesu anakuja kukutana na wewe. Ile kiu ya uongo, kiu ya wizi leo itaisha. Kiu yote ya dhambi ndani yako leo itaisha katika jina la Yesu Kristo. Ile mateso, yale mateso, yale mateso yaliyokukalia, umekaliwa na shetani. Shetani amekukalia, anakutesa kabisa. Kila unachokifanya hakifanikiwi. Hakuna biashara ambayo hujawahi kufanya. Kila kazi uliyokuwa unafanya ilikuwa haipati mafanikio kwa sababu kuna nguvu za giza, kuna roho ya chuma ulete ilikuwa inakutesa, inakusumbua, inatesa uchumi wako, uchumi hauendelei. Chuma ulete anakutesa katika hali, katika maeneo kama haya. Kuna wengine wanafanya na chuma ulete, wengine hawapati kitu, wengine hawafanikiwi. Sasa kuna roho ya chuma ulete. Sasa mimi naleta dawa ya anti chuma ulete ambaye ni Yesu Kristo. Ukimpokea, kila atakaye kuloga biashara yake itafilisika, ya kwako itapanda. Kila atakaye kufanyia ubaya, ubaya utamrudia yeye, maana ukiwa na Yesu shetani asogei. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu kiwete akapona, na wewe utapona jioni ya leo. Nataka mtu mmoja tu katika kusanyiko hili lote ambaye anajisikia kumpa Yesu maisha yake. Kama uko hapa Na umesikia habari hizi za Injili, hujampokea Yesu na unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ulipo utanyosha kidole. Hata kama mimi sitakuona, lakini Yesu anakuona. Maana Yesu anajua jina lako, na Yesu ametuleta hapa kwa ajili yako. Tuko hapa sio kwa ajili ya mtu mwingine, tuko hapa kwa ajili yako. Yesu ametuleta kwa ajili yako. Kama uko hapa unataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu abadilishe maisha yako, Yesu abadilishe historia yako, Yesu abadilishe, utanyosha mkono juu. Pale ulipo utanyosha mkono juu, nyosha mkono juu, usione aibu.